Uli Hoeneß anafanya wivu ni wivu tu, lakini ukiachana na yote hayo bana, mchezo wa kesho Ujerumani dhidi ya Argentina niweze kwanza kufahamisha mpenzi mtazamaji, kama unajiunga nasi kwa sasa au kama umechelewa kidogo katika hili, ni kwamba utaruka kupitia channel ya Star World Football, lakini pia unaweza ukalipia tu kifurushi cha shilingi 18,000 kwa wale watu wa antena ukaweza kuona mchezo huu live kabisa. Kama unatumia dishi pia lipia kifurushi cha smart kwa shilingi 21,000 tu, basi utakuwa umejisogeza katika familia hii bora kabisa bwana. Tunasema kabumbu limekolea. Ali, ukiachana na masuala mengine haya yote ambayo tumezungumzia mpaka sasa, vyote vikosi hivi viwili kwa siku ya kesho vinaonekana ni vile vikosi vinajaribu kufanya transition, kuhama katika eneo la kuwa bora la kutokuwa bora na kuhamia katika ubora wa siku za hivi karibuni, ambapo kidogo rekodi zao timu zote mbili zimekuwa sio nzuri sana.
Yeah. Yeah.
Scaloni anajaribu kuja na kikosi kipya, lakini pia Joachim Low anakuja na watu wapya. Joachim Low, Niklas Süle, beki pale akiwa nyuma, yeah, kina Jonathan Tah, akina Kai Havertz, wonderful talent.
Yeah. Qatar. Yeah. Kabisa.
Lakini pia kwa upande wa Argentina watu wapya akina Lautaro Martinez wanakuja, akina Wanaman na wengine.
Yeah.
Vipi unaona mchezo huu utakuwa na ladha gani hasa hasa ukizingatia wachezaji hao maingizo mapya?
Yeah. Na shida kubwa inaweza ikawa kwa Argentina tena. Kumbuka wachezaji wao wengi wanashiriki michuano ya Copa Libertadores ambao wengi watakosekana, wale ambao wanacheza katika bara la Amerika Kusini. Kumbuka ni michuano mikubwa, unaweza kusema kama ni michuano kama UEFA Champions League au Europa League kwa upande wa Ulaya.
Kama yeah. Au Europa League.
Kwa hiyo ni michuano mikubwa sana.
Yeah, sahihi.
Kwa hiyo mchezo wa kirafiki watu wengi wameupuuza. Kwa hiyo wachezaji wao wengi ambao wanacheza katika bara la Amerika hususan katika ardhi ya Argentina, wengi wako na vilabu vyao ambao wanajiandaa na michuano ya Copa Libertadores ambayo inaendelea. Kwa hiyo Argentina watawakosa baadhi ya wachezaji wao. Nakumbuka goalkeeper Frank Armani, kama unakumbuka, alichukua nafasi mara baada ya Willy Caballero kufanya blanda, naye atakosekana kutokana yuko katika klabu yake ambayo anacheza.
Yeah.
Lakini kuwatoa hao, Argentina pia itamkosa mchezaji wao kiongozi Lionel Messi kutokana mara baada ya kufungiwa na shirikisho la soka CONCACAF
Lionel Messi. Yeah, CONCACAF, yeah.
la kule Amerika Kusini.
Amerika Kusini.
Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Argentina watakuwa katika zahma kubwa sana kutokana kwamba wanawakosa wachezaji wao wengi muhimu, Lionel Messi, Frank Armani goalkeeper, lakini pia Angel Di Maria, Sergio Kun Aguero, Gonzalo Higuain sijamuona katika kikosi.
Angel Di Maria pia atakosa mchezo huu.
Kwa hiyo wanawakosa wachezaji wao wengi ambao ni key players ambao wamechangia mafanikio ya Argentina kwa miaka ya hivi karibuni kuweza kuiwezesha Argentina kufika Copa finali ya Copa America, nusu fainali ya Copa America, fainali zile mbili ambazo walipoteza dhidi ya Chile miaka ya hivi karibuni, lakini pia waliiwezesha Argentina kufika fainali ya World Cup 2014. Baadhi ya wachezaji wao wengi wanakosekana katika hiki kikosi. Lakini ukitoa hao, kuna kwa upande wa Germany pia na yenyewe pia kuna baadhi ya wachezaji ambao watawakosa.
Germany.
Mtu kama Manuel Neuer atakosekanika. Tunakumbuka mwalimu Joachim Low alitaja baadhi ya wachezaji ambao amewaacha katika timu ya taifa. Mtu kama kina Thomas Muller, tunajua historia yake. 2010 alifunga mabao matano kule South Africa, unakumbuka. Lakini pia 2014 alikuwa na performance nzuri kwenye World Cup, mwalimu amemwacha. Watu kama
Jerome Boateng.
kina Jerome Boateng wameachwa. Lakini pia kuna wachezaji wengi sana ambao wameachwa katika kikosi cha Ujerumani. Mwalimu anachotaka ni kuanza kutengeneza kikosi kipya ambacho kitakuja kucompete. Tunakumbuka Ujerumani hawakufanya vizuri katika michuano ya World Cup kama unakumbuka 2018 walitoka katika hatua ya makundi.
Yes, walitoka mapema sana.
Kwa mwalimu anaanza kutengeneza kikosi ambacho kitakuja kuwa cha ushindani. Ndio maana ukiangalia kikosi cha Argentina ambacho kinaenda kupambana, kikosi cha Ujerumani ambacho kinaenda kukumbana na Argentina, ni wachezaji wengi ni majina vijana.
Pambana na Argentina kwa mchezo wa kesho.
Wa Kongo utamkuta mtu kama Marco Reus.
Akina Ter Stegen pia
Ter Stegen unaweza kusema kwamba ana jina kubwa lakini bado hajafika kwenye ukongwe.
bado umri wake, yeah.
Yeah, lakini wachezaji wengi umeona watu kama kina Klaftamas wameingia, wakina Niklas Süle ambao wanaanza kujiintroduce. Kwa wachezaji wengi sio wachezaji wakubwa, ni wachezaji yeah.
Hapo hapo kwenye wachezaji wengi sio wakubwa.
Yeah.
Kuna bwana mdogo anafanya vizuri sana akiwa na klabu ya RB Leipzig katika ligi ya Bundesliga ya Ujerumani kwa sasa, Timo Werner. Unaweza kuzungumziaje pia naye akiwa anauathirije mchezo wa kesho?
Yeah.
Mabao matano takribani sasa katika michezo saba ya ligi ya Ujerumani.
Mabao matano michezo saba ambayo amecheza yeye ligi ya Ujerumani mabao 7, lakini pia katika michezo 13 ambayo amecheza katika timu ya taifa ana mabao 7 pia. Ni wastani unaosema kila baada ya michezo miwili anafunga goli moja.
Anaweka.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana mchango mkubwa sana. Na faida ambayo yuko naye sasa hizi mwalimu Joachim Low ameonekana kumwamini.
Ujerumani hawana typical namba 9 kama Timo Werner. Kwa hiyo mwalimu amekuwa mwamini, anampa nafasi.
Yeah.
Thomas Muller ndo kama hivyo amemuungua katika kikosi. Kwa Timo Werner anatakiwa kuweza kuprove ni mchezaji ambaye ameonyesha na kitu. Nakumbuka msimu uliopita vilabu vingi vikubwa vilikuwa vinaonyesha nia ya kumtaka. Klabu kama Real Madrid walikuwa wanaonyesha nia, Liverpool kuna kipindi pia walikuwa wanamhitaji. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ni mchezaji ambaye ana potential kubwa sana, mchezaji ambaye ana ubora wa hali ya juu. Ukiachana na Timo Werner, kuna mchezaji mwingine Serge Gnabry, tunaona balaa ambayo alifanya katika usiku wa UEFA Champions League katika mabao 4 katika michezo, katika mabao 7 ambayo alifunga.
Fanya vizuri kwa kweli. Magoli 4 peke yake. Wow.
Kwa hiyo yeye alifunga mabao mengi kuliko hata timu naweza kusema. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa na talent, ana talent kubwa, mchezaji ambaye ametoka katika klabu ya Arsenal ameenda Bayern Munich.
Yeah. Nafikiri moja kati ya majuto makubwa pia kwa klabu ya Arsenal kumpoteza Serge Gnabry.
Kabisa. Ukimwangalia Serge Gnabry amefanya kazi kubwa sana. Amecheza michezo minne, mitano katika Bundesliga na amefunga bao moja, lakini ametengeneza mabao mawili. UEFA Champions League amefunga mabao 4, kwa hiyo amefunga mabao 5 msimu huu.
Anakuja vizuri.
Kwa umri wake ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ni zao jingine ambalo mwalimu Joachim Low anahitaji kuweza kulipa nafasi na kuweza kuonyesha. Kwa hiyo hii ndio michezo ambayo anatakiwa kuonyesha. Na kumbuke pia hata katika UEFA Nations League ni mchezaji ambaye anafunga, ni mchezaji ambaye anaonyesha kabisa kwamba ana kitu. Kwa hiyo hiki ndio kizazi ambacho Joachim Low anataka kukiandaa. Wenzetu wamekuwa na mipango ya muda mrefu kwamba wanaandaa timu inawezekana kwa ajili ya fainali za Qatar 2022. Kwa wanaamini hawa wakina Marco Reus, wakina Jerome Boateng, kama tungeendelea kuwaita 2022 nishati yao ingepungua, lakini isingekuwa kubwa kama ambayo ilikuwa 2014.
Isingekuwa kama ile ambayo tulizoea.
Kwa hiyo lazima tuanze kutengeneza wachezaji wengine ambao watakuja kutupa kitu. Ndio maana tuliona kama watu kama kina Niklas Süle wanapewa nafasi kwenye eneo la ulinzi, lakini pia ukimwangalia kijana Kai Havertz miongoni mwa wachezaji ambao huwa wananivutia kuangalia katika Bundesliga, lakini pia watu kama kina Joshua Kimmich.
Joshua Kimmich. Nimkumbushe tu mtazamaji hapo kidogo. Kai Havertz, Marco Reus aliwahi kusema nitatumia hata gari langu kumfuata popote alipo nimpeleke Dortmund.
Miongoni mwa
Kai Havertz moja kati ya vijana wanakuja vizuri sana kwa sasa.
ya unajua unavyomzungumza Marco Reus ni mchezaji ambaye ana jina kubwa sana katika historia ya Bundesliga kwa miaka hivi karibuni.
Yeah.
Kwa hiyo anapotoa kauli kama hiyo inaonyesha kabisa kwamba ameona kwamba talent ambayo yuko naye Kai Havertz.
Talent ya ukweli.
Kwa hiyo ni mchezaji wa kuchungwa sana, ni mchezaji ambaye ana ubora mkubwa sana. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ni mchezaji ambaye hawa ndio wachezaji ambao wanaweza watakaoenda kupambana katika World Cup ya 2022.
Bila shaka pia Euro Qualifiers 2020 hawa ndio ambao watahusika.
Kumbuka kabisa. Lakini pia ukija kwa upande wa Argentina hatujawazungumzia sana, lakini pia na wenyewe pia wana baadhi ya wana watu, licha ya baadhi ya wachezaji ambao tumewataja ambao watawakosa, lakini bado wana wachezaji ambao wanafanya vizuri katika vitabu vyao.
Na watu wao.
Mtu kama Paul Dybala michezo 13 amecheza, amefunga bao moja tu, lakini watu wengi hawawezi kuhoji kwa nini ana bao moja katika michezo 13.
Na performance yake uwanjani imekuwa ya kutisha.
Lakini pia amekuwa na performance nzuri, lakini pia amekuwa haingii katika kikosi mara kwa mara, amekuwa amepewa dakika. Unaweza ukacheza michezo 13, lakini ukija ukiziconvert kwenye dakika inaweza kuwa ni dakika 300 tu, dakika 100 ndio ambazo amecheza.
Almost mchezo mmoja tu.
Ndio ambayo ameanza na akamaliza. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ana performance nzuri akiwa katika club, lakini kwenye timu ya taifa hajapewa nafasi, lakini naamini mwalimu Lionel Scaloni akimpa nafasi anaweza kuja kufanya vizuri. Lakini kuna mtu ambaye Lautaro Martinez amekuwa na performance nzuri sana, michezo minne
Lautaro Martinez. Kila hapo hapo hali hapo hapo. Kila nikimwangalia Lautaro Martinez namkumbuka Carlos Tevez.
ya Apache na miongoni mwa wachezaji ambao wanafanana kwa sifa, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kutumia nguvu pindi inapohitajika, ni mchezaji ambaye ana akili ya kufunga, mchezaji ambaye anajua kujiposition.
Vipi wewe?
Ndio maana ukiangalia katika michezo ya Copa America, michezo minne ambayo amecheza amefunga mabao mawili katika umri wa miaka 22, sio jambo dogo sana kuweza kufunga katika timu ya taifa.
Sahihi. Sahihi.
Kwa hiyo Lautaro Martinez ameonekana kwamba ana kitu, anaweza kusema kwamba future yake inaweza kuwa nzuri katika timu ya taifa. Wachezaji wengi wa Argentina wenye majina makubwa wameshindwa kufanya kitu cha maana katika timu ya taifa. Labda hiki kizazi cha kina Lautaro Martinez kinaweza kuja kufanya kitu, na yeye ameanza kuonyesha. Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ukiachana na Lautaro, kuna watu kama kina Angel Correa ambaye amecheza michezo 6 hajafunga bao katika timu ya taifa Argentina, lakini performance yake, jinsi ambavyo anauasili mchezo ndani ya uwanja imekuwa ni kubwa sana. Lakini tumeona watu kama kina Lautaro tumemtaja, watu kama kina Angel Correa tumewataja, lakini pia Paul Dybala tumemtaja.
Angel Correa, Paul Dybala mwenyewe.
Kwa hiyo ni baadhi ya wachezaji ambao wana kitu, lakini pia nimemuona mkongwe Marcos Rojo pia yupo katika kikosi, naamini anaweza kuja kuongeza kitu.
Marcos Rojo.
Watu kama kina Nicolas Tagliafico ambaye alikuwa na msimu mzuri sana uliopita.
Tagliafico. Beki mzuri sana akiwa na FC Porto pale.
Yuko Ajax Amsterdam kama nakumbuka. Ya msimu uliopita alikuwa na performance nzuri sana, alikuwa anasaidia sana kwenye kushambulia, anasaidia katika kukaba, ana uwezo wa kutengeneza nafasi. Kwa hiyo ni beki wa kisasa ambaye anakuofa vitu vingi, sio tu beki ambaye mzuri kwenye kukaba, lakini pia hata kwenye kuanzisha mashambulizi. Kwa hiyo ukiangalia unaweza kusema kwamba ni beki wa kisasa. Kwa hiyo Argentina dhidi ya Germany unaweza kusema kwamba ni mchezo wa kisasa, mchezo ambao utakuwa ni mgumu sana kutokana na wachezaji ambao wanaweza kukutana. Na uzuri wa mchezo ninachokiona ni mchezo ambao utakuwa ni wa kasi sana, Ni open play, kwamba hakuna mtu ambaye akimwangalia mwenzake anaona huyu na mudu nahitaji kuweza kupata alama tatu.
Na open pia.
Lakini pia ukiangalia ni wachezaji vijana ndio ambao wanaenda kucheza mchezo, wachezaji ambao wana umri mdogo, kuwatoa kina Marcos Rojo ambao umri umesogea, lakini wengi ni wachezaji vijana.